Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijasimama kwa sababu kwa ajili ya mawaidha, kwa sababu imetosha kwa vijana hawa kwa vitu ambavyo vimetolewa, na tunajiuliza katika nafsi zetu, tutatekeleza yote? Kwa hiyo sioni haja ya kuongeza mzigo mwingine, hali ya kuwa mzigo huu bado hatujapatia majibu yake. Ndugu Waislamu, nitoe shukrani zenu kwa kuhudhuria kwenu kuwasikiliza vijana hawa kwa mapungufu yao waliokuwa nayo, mwasamehe walimu wao pamoja na wanafunzi wenyewe. Kilichonisimamisha hapa, nimekuja kuzungumza jambo moja ama maradhi, gonjwa ambalo limeendelea katika jamii yetu ya leo. Ndugu katika imani, tutambue kwamba jukumu la mtoto kusoma akiwa anasoma dini, sidhani kwamba malengo ya mzazi kumleta katika madrasa aje kuwa na maalumati mengi sana kichwani. Hii ni sawasawa ukimchukua kijana wako umpeleke VETA akasomee udereva. Akishasomea udereva, hautotegemea kwamba akirudi mtaani akutajie zile alama alizozisoma, isipokuwa kitu kikubwa ambacho tutahitaji kutoka kwa kijana huyu aweze kuonesha kile ambacho amekisomea, ambacho ni udereva. Kwa maana yake mitihani ambayo utampa gari aweze kuendesha, kwa sababu inaendana na kile ambacho amekisomea. Pia vile vile katika upande wa kusoma dini, tunapokuwa tunawafundisha watoto hawa, haimaanishi kwamba malengo yetu wawe na vitu vingi kichwani, waje wasimame hapa mbele wasome, muwape zawadi. Hapana, isipokuwa malengo yetu ni namna gani kizazi cha sasa kitakaa katika mstari. Yaani kizazi cha sasa hivi kitakaa katika njia ambayo anairidhia Allahu tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliridhia, lakini pia vile vile na jamii kiujumla. Nikizungumza hivyo, nataka nije katika maana yangu ya kwamba tumeingia makubaliano kati ya walezi wawili, mzazi pamoja na mwalimu. Mwalimu ni mlezi wa pili baada ya mzazi. Mwalimu amejitahidi sana kutekeleza majukumu yake kama ilivyopaswa kwake yeye, kuhakikisha mtoto huyu anakaa katika mazingira ya dini, na ndio maana hautoenda katika kituo hata kimoja ukakuta mwalimu wa madrasa amewekea spika anawafundisha watoto muziki, ama ukakuta sijui anacheza kamari. Huwezi kukuta mambo hayo, isipokuwa vitu ambavyo utavikuta katika kituo hicho ni qala Allahu wa qala Rasul na namna gani ya kuvifanyia vitendo hivi. Lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, haya makubaliano haya kati ya watu hawa wawili, kuna mmoja amevunja makubaliano hayo na yeye ni mzazi. Wazazi wamekuwa wa kwanza kuvunja makubaliano haya. Kivipi? Tunapita katika mazingira mbalimbali, tunakutana na watoto wetu ambao tunawafundisha, ama wengine wanatuletea vitu vyao katika hivi madarasa zetu, tunawaona ambavyo taswira moja kwa moja inakuwa inatafsirika ya kwamba ametoka katika mikono ya wazazi ama walezi wake. Unajiuliza, hivi kweli mtoto huyu anafanya vitu hivi, ametoka kwa baba, amemuona ama hajamuona? Nitaenda na mifano. Siku moja ilikuwa tunafundisha kabla ya darasa la saba kufanya mtihani wao. Ni kawaida kwamba mashuleni zile taratibu zao walizoziweka ni lazima kila mtu aweze kufata. Siku hiyo ilikuwa ni mahafali ya baadhi ya shule. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya mahafali ni watoto wetu sisi wenyewe. Huyo mtoto siku hiyo akawa amekuja amenyoa kidogo, na ni katika watoto ambao tunawategemea, lakini walikuwa wanaitambua sana sheria ya madrasa. Kimwonekano, hata wewe mwenyewe leo hii akichukuliwa mtoto ambaye amenyoa vile na mtoto ambaye amenyoa vizuri, atakayeonekana kwamba ana tabia nzuri ni mtoto huyu. Yule mtoto tukachukua jukumu, tukamfukuza, tukamwambia nenda nyumbani.
Ukanyoe alafu rudi madrasa. Ile mtoto akaenda, kesho yake akarudi tena hajanyoa. Tukasema rudi tena ukatuletee namba ya mzazi. Alipotuletea namba ya mzazi, mzazi akasema kwamba mimi mtoto huyu sijamuona na aliyeenda kumnyoa alikuwa ni baba yake. Na mtoto tulipombana akatwambia ameninyoa mama. Angalia, kwanza ashatengeneza ugomvi kati ya watu hawa wawili. Unajiuliza, hivi vitendo hivi watoto wanafanya wazazi wao wanaona ama hawaoni? Ndugu zangu katika imani, tuwe tayari kuyafata na kuwaelekeza watoto na kuwahimiza kuyafata yale ambayo watakuwa wanasoma katika vituo vyao, ili tuweze kuendana na makubaliano ambayo tumekubaliana kati ya mlezi pamoja na mzazi. Wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.